Uhali gani mwanafamilia, I hope uko poa kabisa. Karibu tena kwa mara nyingine kwenye hii channel yetu penda, basi niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kusi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hapo kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo tu utakuwa umeweza kujihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment kwa maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza, ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Nadhani wengi mnafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Bibi Zuhura pamoja na Zuchu, wawili hawa ni wanandoa rasmi kabisa, japokuwa hapo awali ilikuwa kama siri hivi, haikuwa public, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa na kusambaa huko kwenye mitandao ya kijamii zikaonyesha wawili hawa wakiweza kuoana. Kwa hiyo hivi sasa Zuchu na Diamond Platnumz ni wanandoa rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia. Serikali yetu ya Jamhuri inatambua hilo, lakini pia dini yao ya Kiislamu inatambua hivyo kama Nasib Abdul ndiye mume halali kabisa wa bibie Zuhura. Na za chini chini za chini ya kapeti zinasema kwamba Zuchu ni mjamzito, Zuchu ana kibende, Zuchu ana mimba Diamond Platnumz. Na hizo habari tuliweza kuzipata kupitia Baba Levo kama mtu ambaye yupo karibu sana na bibie Zuhura na familia nzima ya WCB, kwa kuna baadhi ya mambo anakuwa anayafahamu, ndio maana waandishi wa habari waliweza kumuuliza swali la aina hiyo kwamba kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wamekuwa wakidai au ni uvumi tu ambao inabidi tuupotezee. Lakini Baba Levo aliweza kusema kwamba kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wamekuwa wakisema, hizo habari ni za kweli kabisa, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Lakini hakuishi hapo tu, aliweza kusema kwamba mtoto ambaye bibi Zuhura ameweza kumbeba tumboni mwake mtoto wa jinsia ya kiume. Kwa hiyo Zuchu bwana ni mama kijacho, lakini sio mama kijacho tu, mtoto wa jinsia gani? Ni huyo mtoto wa jinsia ya kiume ambaye bibi Zuhura anatarajia kujifungua siku za hivi karibuni. Ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kusema hivyo. Japokuwa bibi Zuhura swala lake la yeye kwa mjamzito hakutaka liweze kuwekwa wazi au public, kwa sababu kwenye moja interview aliweza kuulizwa swali kama hilo hilo kwamba kweli bibi yeye ni mjamzito kama ambavyo watu wanadai hivyo, wanaposti kwenye mitandao ya kijamii hizo habari. Je, zina ukweli wa aina yote au ni uvumi tu ambao inabidi tuupoteze? Lakini bibi Zuhura aliweza kushindwa kuwajibu wale waandishi wa habari, aliwaacha tu nje ya panda, kwa sababu aliweza kusema kwa wakati huo hilo swali siwezi kulijibia, I have no answer, I have no comment on that question. Dhahiri bibi Zuhura alikuwa hataki watu waweze kufahamu kama yeye ni mjamzito, lakini Baba Levo kutokana na kihelehele chake bwana aliweza kutujuza kupitia moja interview kwamba kweli Zuchu ni mjamzito, ni vile tu hataki watu waweze kufahamu, lakini huo ujauzito au hicho kibendi anacho cha Diamond Platnumz, na mtoto ambaye anatarajia kujifungua ni huyo mtoto wa jinsia ya kiume. Bwana, mambo ndivyo yalivyo, na tunafahamu moja ndoto kubwa sana bibi Zuhura ni kuweza kumzalia kabisa Diamond Platnumz, kwa sababu ni mwanaume ambaye anampenda sana na ameweza kupambania sana yale mahusiano mpaka pale ambapo yameweza kufikia, kwa sababu changamoto nyingi sana tumeweza kushuhudia ambazo alikuwa anapitia, anakumbana nazo kipindi cha nyuma kidogo. Ilikuwa inafika time watu wanamuita majina ya ajabu kama vile king'ang'a, king'ang'anizi, mtu ambaye anamng'ang'ania tu Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz hampendi hata kidogo. Ndivyo ambavyo watu walikuwa wakidai hivyo kwamba Zuchu ni vile tu anajipendekeza kwa Diamond, lakini Diamond Platnumz hana mapenzi ya aina yote ile kwa bibie Zuhura. Lakini mbaya zaidi, hata ndugu wa karibu wa Diamond Platnumz ikiwepo Mama Dangote mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye hampendi kabisa Zuchu, anamuona hafai, anamuona kama karagosi, kama uchafu hivi, vitu kama hivyo. Lakini Zuchu licha ya yote hakuweza kukata tamaa, hakuweza ku give up, hakuweza kuwa disappointed licha kwamba alikuwa anakutana na changamoto za aina hiyo. Watu wanamwambia ni king'ang'anizi, hana sura nzuri, hana shepu, hana maajabu, Diamond Platnumz hawezi kuwa na mwanamke wa aina yake. Lakini Zuchu licha ya hayo yote hakuweza ku give up, hakuweza kukata tamaa, hakuweza kuwa disappointed. Alikuwa anaamini kwamba ipo siku atakuwa na Diamond Platnumz na ndiye mwanaume wake wa ndoto, na hatimaye basi ndoto zake zikaweza kutimia, kama ambavyo wanasemaga siku zote, uvumilivu hula mbivu, subira yavuta heri, mtafutaji huwa hachoki. Ukiona ameweza kuchoka, basi fika kile ambacho alikuwa anakitafuta amekuwa ameshaweza kukipata. Kwa hiyo Zuchu aliweza kustruggle sana, kuhustle sana kuhakikisha basi yale mahusiano anafika pale ambapo yameweza kufikia. Alikuwa swala ambalo ni jepesi, ilikuwa swala ambalo ni gumu sana, kwa sababu ndugu wa karibu ikiwepo Mama Dangote alikuwa ni mtu ambaye amappreciate, lakini hata watu wa kawaida tu ambao naye karibu Walikuwa wanamkatisha tamaa kwamba Diamond Platnumz hawezi kuwa na mwanamke wa aina yako, lakini pia hata mashabiki wanasema Diamond Platnumz hawezi kuwa na mwanamke wa hadhi kama ya bibie Zuhura kwa sababu hana maajabu yoyote, sura nzuri hana, rangi nzuri hana, shepu hana, isipokuwa tu ana talent in terms of music, lakini kwenye mambo mengine hatufahamu. Lakini ndivyo ambavyo watu walikuwa wakisema hivyo kwamba bibie Zuhura hawezi au hana hadhi ya kuwa na Diamond Platnumz. Lakini Zuchu licha ya yote hakuweza ku give up, kukata tamaa hata siku moja, na hatimaye basi akaweza kufunga ndoa kabisa na huyu Diamond Platnumz, huyo Chibu Denga, na hivi sasa wawili hawa ni wanandoa rasmi kabisa. Sasa bwana, wanasemaka siku zote dalili ya mvua ni mawingu. Ukiona kuna mawingu angani, mawingu yameweza kutanda angani, basi jua fika wakati wote mvua inaweza ikanyesha. Sasa kuna probability, kuna mawili, mvua inaweza kunyesha au isinyeshe. Sasa ni juu yako uweze kujiandaa kwa madhara ambayo yanaweza kujitokeza kwa ile mvua. Kama upo shambani, basi lima, basi uandae mashamba na nini, usimike mbegu zako. Lakini kama kuna vya kuanika umevianika nje hapo, unaweza kuviondoa ili basi madhara ambayo yanaweza kujitokeza na ile mvua, hayo mawingu ambayo umeweza kuyaona, basi uweze kufanyeje kuepukana nayo. Sasa Bibi Zuhura madhara, dalili zote aliweza kuziona kwa sababu hapo awali aliweza kukutana na visanga vingi sana mpaka inafika time watu wanamuita kwamba ni kinganizi dhari kabisa. Waliweza kuona kwamba Zuchu hapendwi hata kidogo, Diamond Platnumz hana mapenzi na Bibi Zuhura. Lakini Zuchu licha hizo dalili zote hakuweza kukata tamaa. Alikuwa anaamini kwamba Diamond Platnumz ndiye mwanaume wa ndoto zake, licha kwamba dalili hizo zote hapo awali ziliweza kuonekana, ingawa ambapo hata mama Dangote mwenyewe, mama yake mkwe, alikuwa ni mtu ambaye hampendi. Inafika time anamwambia kwamba utakuja kujutia sana kuwa na mwanangu, huwezi kuwa na mwanangu, vitu kama hivyo. Lakini Zuchu aliweza kuzipuuzia hizo dalili na ndio matokeo ambayo anakuta hivyo sasa. Bwana, ndoa ya Bibi Zuhura mambo yamekuwa kinyume kabisa, sivyo vile ambavyo alikuwa anatarajia au anategemea. Alikuwa anaamini kwamba akiwa na Diamond Platnumz basi ataweza kuishi kwa furaha, watakuwa na familia, watakuwa na watoto, lakini mambo yamekuwa vice versa kabisa. Bibi Zuhura for the first time, kwa mara ya kwanza kabisa ameweza kufunguka mazito mno ambayo anapitia kwenye ile ndoa yake, kwamba ananyanyaswa sana, anapigwa, ndugu wa Diamond Platnumz hawampendi, wanamshinikiza Diamond Platnumz aweze kumwacha, lakini pia hata Diamond Platnumz kuna namna anamfanyia, anafika time anataka hata kumpiga, hata ule ujauzito, kuna time anatamkia kauli kwamba sio wa kwake, huo ujauzito sijui utoe, vitu kama hivyo, siwezi kuwa na mwanamke wa aina yako. Lakini Zuchu anazidi tu kuvumilia, lakini kwa ukweli ni kwamba ndoa yake sasa hivi imekuwa chungu, mambo imekuwa kinyume kabisa, meza imeweza kupinduka, sio vile ambavyo alikuwa anatarajia. Alikuwa anaamini kwamba Diamond Platnumz ndiye furaha au mwanaume wa furaha au mwanaume wa maisha yake, lakini mambo yamekuja kugeuka. Japokuwa dalili zote ziliweza kuonekana hapo awali, yeye tu aliweza kuzipuuza, na ndio matokeo hayo ambayo anakuta hivi sasa. Bwana, inafika time mtu mpaka anamwambia kwamba aweze kutoa ujauzito, ni dhahiri kabisa huyo mtu ameweza kukuchoka kwa kiwango cha hali ya juu sana. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Una maoni gani juu ya hilo? Uwanja comment hapo, make sure drop comment yako ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu penda basi na huja subscribe, chini ya video hii upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hapo kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo tu utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Mambo ndivyo yalivyo mpaka hapo, mimi sina la ziada, nikutakia wakati mema na tukutane next time, na kwaheri, bye bye.